Mheshimiwa Allan Kiula. Mheshimiwa Allan Kiula, una robo saa. Atafuata Mheshimiwa Rhoda Kunchela.
Mheshimiwa Spika, nami nishukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia mwisho na pia PAC kupata nafasi ya kuwasilisha ripoti kwa utaratibu huu ambao uliona Mheshimiwa Spika ni vema iwasilishwe kwa utaratibu huu, kwa sababu tunawasilisha ripoti ya mwaka, lakini sasa baada ya CAG kuwasilisha ripoti leo umetupa nafasi ya kuwasilisha ripoti, na hii inaonyesha umakini wako na nia yako ya dhati ya kuweza kuisaidia serikali, kwamba kabla bunge halijafikia ukomo wake basi uwe umeisaidia serikali. Wenzangu wamesema maneno mengi kwamba ni spika wa mfano, na wote wanaosimama hapa wanakuombea heri na wanakuombea baraka, kwa sababu umelitoa bunge hili mahali fulani na umelifikisha mahali pa juu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nijikite kwenye hoja au ripoti ya kamati. Kwenye utangulizi imeonyesha kwamba tumeweza kukutana na mashirika mangapi ya serikali, mashirika ya umma, lakini na serikali kuu tumetoa ripoti hapa. Na mambo hayo ndio yalizalisha ule mchango au ushauri, mashauri 14 ambao maazimio ambao bunge linapendekezwa lishauri. Na haya yaliyoandikwa tuliona sisi ni mambo ya msingi kabisa na ni mambo makubwa. Kwa bahati nzuri mimi niliwahi kufanya kazi NSSF, nilipenda kuanzia kwenye PSSF, nikianzia kwa kufanya kazi NSSF na uzoefu wa Social Security Schemes, mifuko ya hifadhi ya jamii. Jambo moja ambalo inabidi tuliweke wazi ni kwamba kamati imesema ifanyike actuarial valuation. Actuarial valuation itaonyesha hali ya mfuko pamoja na kuona mfuko uko vipi, kwa sababu wote tunajua kusoma namba. Kwa hiyo ile itatoa dira, na ikitoa dira serikali itaona sasa ichukue hatua gani. Lakini nikirudi nyuma kwenye kuunganisha mifuko, kwa wasiofahamu, serikali ilipoamua kuunganisha mifuko, kila mifuko ilikuwa na wanachama wake, na kazi ya mifuko ya hifadhi ya jamii ni kuandikisha wanachama, kusajili, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao. Sasa kila mfuko ulikuwa na wanachama wake na ulikuwa na miradi yake na ulikuwa na mfumo wake na idadi ya mafao tofauti. Kwa hiyo tunapokuja kuunganisha mifuko, lazima hivyo vitu vyote wange take into consideration hizo hatua zote. Ndio maana moja ya jambo lililofanyika PSSF, wako wanachama wametolewa PSSF wakapelekwa NSSF, na ile ina burden yake na inataka decision yake. Ndio maana ikifanyika actuarial valuation utakuja ushauri, na ushauri huo utakuwa ni pamoja na serikali kuona ichukue hatua gani ili mfuko huo uweze kuwa na fedha za kutosha, lakini uweze kuwa na rasilimali za kutosha, kwa sababu michango haitoshi kulipia mafao ya wanachama au riski zinapokuwa due. Kwa hicho ndicho kamati ilichosema, na mimi nasimama hapa kusisitiza kwamba actuarial valuation ifanyike. Ikifanyika ndipo tutakuja na mapendekezo sahihi na serikali itatoa maamuzi. Lakini leo hii huwezi kusema pesa walipo, unamlipa nani? Mifuko imeshakufa, kila mtu alikuwa na madeni yake. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Na mali ziko wapi? Tujue mali ziko wapi na ni mali za nani na mali zinagawiwa vipi. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo ukiwa uko kwenye eneo hilo utajua kitu kipi kinatakiwa kifanyike. Na mimi nishakuwa kule, kwa hiyo nasema kwa authority kwamba kilichotakiwa kufanyika ni kitu gani. Baada ya kuzungumza hilo la kufanyia actuarial valuation, tuje kwenye swala la benki zinazomilikiwa na serikali. Tunachosema benki ya uwekezaji maendeleo na benki ya uwekezaji biashara zina operate chini ya mtaji. Huo ndio ujumbe ambao CAG aliuleta na ndio ujumbe ambao kamati imeuchukua.
Na tukajiuliza maswali, kwa nini ina operate chini ya mtaji? Lakini pia tukaona kuna riba kubwa ya mikopo, tukaona bado mikopo chechefu ipo, na tukashauri sasa hizo benki ifanyike review au ziunganishwe, lakini pia serikali iongeze mkopo, iongeze mtaji, kwa sababu benki hizo hatushauri zivunjwe. Ukivunja benki hizo zilianzishwa kwa lengo maalum, zina tija yake kwa taifa, na serikali lazima itupie jicho. Hicho ndicho kamati inachosema na ndicho CAG alichosema, kwa sababu CAG anatuonyesha position ya sasa hivi ya benki hizo ikoje. Ametupa position, sisi tunatoa ushauri na bunge linatoa ushauri. Kwa hiyo bado nasimama na hoja ile ya hoja ya kamati kwamba zifanyiwe review ziweze au ziunganishwe, lakini pia mtaji uweze kuongezwa. Suala la TTCL tumelizungumza sana. Mheshimiwa Spika, swala hili limesikitisha sana kamati, na ilifikia wakati tukasema, ikaonekana kama tusililete, yani kwamba tusilijadili. Wajumbe wakasema hapana, lazima tujadili, kwa sababu hesabu zao hazikusainiwa. Hasa tungejadili vipi? Na wewe ulishatupa kibali cha kujadili, tukaona lazima tujadili swala hili. Kwa bodi ya TTCL imefanya jambo ambalo ni unusual, jambo ambalo sio la kawaida. Ni jambo ambalo bunge hili litakuwa litoe azimio kali likemee kitendo hicho. Lakini kwa nini hawakusaini? Yako mambo mengi, lakini mambo mawili ambayo CAG aliyazungumza pale ndani, kuna madeni ambayo yenyewe inadai bilioni 91. Sasa bilioni 91 ukimdai lazima mdaiwa awepo na useme unamdai kwa lipi. Jambo hilo halikuweza kuelezeka. Lakini pia yenyewe inadaiwa bilioni 11. Sawa, huyo anayedai ni nani? Na anadai kwa service ipi, kwa huduma ipi aliyotoa? Kwa hiyo tukaona hapo kuna mashaka mengi. Kwa hiyo tukashauri kwamba lazima zichukuliwe hatua za makusudi ili kuweza kuinusuru TTCL na TTCL iweze kusimama kama shirika la taifa na liweze kuleta tija. Kutokusaini hesabu sio jibu. Jibu ni kutekeleza wajibu uliopewa. Kwa sababu ukipewa wajibu wa kusimamia shughuli shirika au bodi kusimamia shirika, inatakiwa iweze kusimamia kikamilifu. Kwa hiyo ndio hoja kubwa ya kamati na ndio pendekezo letu liko kule ukurasa wa mwisho. Tumeomba bunge liweze kupokea hilo pendekezo. Mheshimiwa Spika, yako mashirika ambayo ni Center of Excellence, mojawapo ni Benki Kuu ya Tanzania. Yako mambo mengi, hilo ni moja tu ambalo lilizungumzwa, lakini ukisoma kwenye ripoti ya CAG utakutana na mengine yako mle ndani. Ingawaje zile noti sio expense, lakini zile noti zina maana yake. Kwa nini zinarudishwa? Hasa zinatakiwa zitambulike, ziwe counted. Na ujazi wa fedha kwenye mfumo, kwenye mzunguko unakuwa determined na zile zilizotolewa. Kwa hiyo ni hoja kubwa na ni hoja ya msingi. Na hiyo kama ni Center of Excellence, kwa nini BOT inaruhusu jambo kama hilo? Kuna wasomi wa kila aina. Mimi nakumbuka nilipomaliza chuo kikuu niliomba pale, sikupata first class. Walikuwa wanachukua watu wa first class. Hasa pale wamejaa watu wa first class tu. Lakini hiyo ni moja ya process ndani ya Benki Kuu. Kwa nini haifanyiki kikamilifu? Kwa jambo hilo na lenyewe ni muhimu likaweza kuangaliwa na Benki Kuu yenyewe ikajiangalia kwamba unaweza kuweka controls kwenye maeneo mengine mengi ukaweka vizuri, lakini hapo ukawa umeferi kwenye jambo moja. Pride, Mheshimiwa Spika, hiyo ndio imekuwa kizungumkuti. Yaani ukisoma mstari kwa mstari kwenye ripoti utaona kwamba lile lilikuwa shamba la bibi. Lilikuwa shamba la bibi. Hesabu zao zinasema benki wana pesa. CAG anakwenda anakuta pesa kule hamna. Bilioni 10 zimeliwa na watu wachache tu, hata sita wafiki, si sita. Bilioni 10 zimeliwa. Sasa tunasema Mapendekezo ya CAG yaweze kufanyiwa kazi, ikiwepo waliohusika kuchukuliwa hatua, kwa sababu hiyo ni taasisi ya serikali. Na kama ilivyoelezwa mwanzo ilionekana kama sio taasisi ya serikali, lakini taasisi ya serikali. Mheshimiwa Spika, naona kengele inagonga, lakini swala la TRA pia. TRA wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa na lazima wasaidiwe. Watasaidiwa vipi kama zile TRAB na TRAT hazifanyi kazi? Kwa ni swala la kuteua wale wajumbe wanaohusika, wakakaa, mashauri yale yakaisha. Kodi zilizoshikwa kwenye mahakama za rufani ni kodi nyingi. Lakini pia mimi nimefanya kazi TRA, uzoefu unaonyesha mtu akiona, yani njia rahisi ya kukwepa au kuchelewesha kukusanya kodi, maana kodi inakusanywa inapokuwa due, muda wa kodi ukifika lazima ilipwe. Sasa mtu akiona sasa hapa muda umefika, anakimbilia mahakamani, na akienda mahakamani anajificha kwenye mgongo wa sheria, ambayo sheria bunge ndio limetunga hiyo sheria, 1/3 inakusanywa, au anakwenda kule anakaa. Nakumbuka kuna tax amnesty imetolewa hapa, lakini inaonekana bado kuna pesa nyingi zimefungwa kule, mashauri hayo hayajakamilika, na wale hawatoki kule kwa sababu kule ndio wamejificha. Pesa hizi zinazozungumzwa bilioni 84 zingeweza kusaidia sana serikali hii kuleta matokeo ya maendeleo. Miradi mikubwa inafanyika sasa hivi. Hizi pesa zingeweza kukusaidia tax areas na zenyewe bilioni 300 zingeweza kukusanywa nao zingeweza kusaidia. Ukitafuta sababu utakuwa ni sababu ambazo hawa TRA pamoja tunawapa instrument ya kukusanya kodi, lakini bado hawapati msukumo au hawapati msaada kutoka kwenye vyombo vingine. Kwa hiyo jambo la leo ni jambo muhimu sana ambalo linatakiwa liangaliwe kwa karibu sana na TRA iweze kusaidiwa. Tumeona wamekusanya zaidi ya 80%. Kodi kukusanya 80% ni kazi kubwa sana. Sasa malengo yanayowekwa ni malengo makubwa. Mimi natambua kabisa TRA wanafanya revenue forecasting. Wakifanya wanapeleka hazina, wakipeleka hazina kunakuwa na mashauriano kati ya TRA na hazina. Na mara zote hata mimi nilipokuwa TRA, hazina walikuwa wanaweka lengo la juu. Walikuwa wanaweka lengo la juu kwa sababu walikuwa wanataka kwamba wajistretch ili mamlaka iweze kukusanya pesa. Kwa hiyo ukiambiwa imekusanya 80% ni makusanyo ya kiwango cha juu. Tumeona wanakusanya sasa, wametoka wamekwenda mpaka trilioni 1.8. Kwa hicho ni kiwango kikubwa sana. Lakini lazima sasa na bunge litoe maazimio ya kuweza kuisaidia TRA ili iweze kutekeleza majukumu yake, ikiwepo mambo mengine ya kusaidia watumishi kuweza kuwepo wa kutosha. Mheshimiwa Spika, Mzinga. Sasa Mzinga ile na yenyewe imekaa kiaina. Manake kuna shirika tanzu, alafu kuna ofisi ya Mzinga. Sasa pale mali za Mzinga ndio mali za shirika nini? Shirika tanzu. Hasa hiyo na lenyewe lisaidiwe na linafanya kazi kwa hasara. Hasa azimio tulioweka huku kwenye kamati ni jambo la muhimu sana ambalo likichukuliwa na likafanyiwa kazi tutaiwezesha Mzinga kuweza kufanya kazi zake vizuri na kufanya kazi kwa faida, lakini pia iwe na wakurugenzi wake na iweze pia kujitegemea. Mheshimiwa Spika, madeni ya TANESCO tumekuwa tukizungumza mara zote. Tumeona kuna deni ambayo serikali inadaiwa, lakini kuna madeni mengine ya TANESCO. Kamati inaendelea kusisitiza na kusihi taasisi zinazodaiwa na wizara zinazodaiwa kuilipa TANESCO. Maana tusiwe tunaihukumu TANESCO tu kwamba haifanyi vizuri kwenye makusanyo, lakini pesa hizo sisi wenyewe ndio tumekaa nao, sisi wenyewe ndio hatulipi pesa. Mheshimiwa Spika, mchango wangu ndio ulikuwa huo. Naunga mkono hoja, lakini niseme kwamba kamati, nashukuru kwa kuniweka kwenye kamati hii, nimeweza kuhudumu nami nimejifunza mambo mengi sana ndani ya kamati, nikushukuru sana. Na ulibadilisha badilisha kamati, lakini ukuweza kunibadilisha, uliniacha hapa hapa. Nikushukuru, nilijifunza mambo mengi, na sisi ndio mchango wetu ambao mlitupa dhamana kwa kwenye kamati.
Ya mahesabu ya serikali kama sehemu ya bunge, na mara zote tumekuwa tukishauri kwa nia ya dhati kuisaidia serikali na kuona pesa za serikali hazipotei na mambo yanayopitishwa ndani ya bunge yanatekelezwa kikamilifu. Mwisho kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua anazochukua. Tunakwenda kufungua shule, tumuunge mkono, tumtie moyo. Sisi kama muhimili wa bunge tusiwe tunamvunja moyo, tukimtia moyo basi na nchi yetu itapiga hatua. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Allan Kiula kwa kutufanyia mapitio ya kazi za kamati, na kwa kweli kamati imefanya kazi kubwa sana. Tunawashukuruni sana. Kesho kutwa Jumanne tutaainisha vizuri na kuwashukuruni rasmi zaidi.